Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karibu mpenzi mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Je Wajua, kipindi ambacho kinakujia katika kila siku ya Jumatatu sana wakati kama huu. Mada mbalimbali zinazungumzwa ambazo zinahusu jamii katika maisha yao ya kila siku. Leo hii katika kipindi chetu cha Je Unajua niko naye mgeni ambaye ni Al-Akh Swaleh Amiri Sanze kutoka nchini Tanzania. Sheikh, karibu sana.
Asante sana.
Lakini kabla sijawafahamisha watazamaji kwamba mada gani ambayo tumewaandalia leo hii, nikupe nafasi uwasalimie watazamaji alafu baadaye tuweze kuendelea.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tukiwa tunaendelea katika mada yetu katika kipindi chetu hiki cha Je Wajua. Leo hii mada ambayo tumekuandalia ni mada ambayo inaigusa jamii sana. Na ni mada ambayo mimi nadhani kwamba utapata faida kubwa sana kutokana na ule uzito wa mada na kutokana na mzungumzaji ambaye leo hii tuko naye. Mada ambayo tumeiandaa kwa siku ya leo ni mtoto wa nje ya ndoa na mtazamo wa Uislamu, jinsi gani unamwangalia mtoto wa nje ya ndoa na upi mtazamo wa Uislamu juu ya mtoto wa nje ya ndoa. Kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi chetu, lakini pia nikusihi namba za simu zitakuwa zinapita katika runinga yako, ni wakati wa kupiga simu kama kuuliza swali au kuchangia katika mada husika. Karibu hadi mwisho wa kipindi chetu. Naam Sheikh.
Naam.
Nadhani kwamba baada ya kutoa maelezo mafupi tuingie moja kwa moja katika maudhui ambayo tumeichagua leo hii. Tunaangaza katika swala zima la mtoto wa nje ya ndoa. Na tukisema hivi ina maana kwamba tuko nao wengi katika jamii, ina maana kwamba ni watu ambao wapo na wana changamoto mbalimbali. Lakini kabla tujaenda mbali sana, ili tuweze kusafiri na mtazamaji wetu, tuweze kumtambua kwanza. Tunapozungumza mtoto wa nje ya ndoa tunakusudia ni nani, ili tuweze kusafiri moja kwa moja na mtazamaji wetu.
Shukrani mtangazaji. Na kabla tujajibu swali hilo, ningependa kuzungumzia kwanza ni yepi makusudio ya Uislamu katika swala zima la kuweka sheria ya ndoa.
Naam. Sawa sawa.
Kwa sababu swala hili linafungamana na masala ya ndoa, kwa lazima tuwe tutangulize huu, kisha baada ya hapo tuingie katika kuangalia ni nani huyo mtoto wa nje ya ndoa.
Wa nje ya ndoa. Sawa sawa.
Uislamu katika sheria zake umeweka malengo mbalimbali ambayo sheria hizo zikitekelezwa malengo hayo yataweza kufikiwa.
Sawa sawa.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye hikma, hawezi kuweka amri ya jambo au katazo isipokuwa ndani yake kuna faida na mafunzo na hikma mbalimbali.
Sawa sawa.
Sasa miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka sheria ya ndoa, watu kuoana, moja katika hikma hizo ziko nyingi, ni kuhifadhi jinsia ya mwanadamu isimalizike, yani iendelee kuwepo mpaka mwisho wa dunia hii.
Sawa sawa.
Na ndoa ni njia sahihi ambayo itafanya kizazi cha mwanadamu kiendelee kuwepo, kiendelee kizazi baada ya kizazi mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoirithi hii dunia na vile vilivyomo.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hii ni moja katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka sheria ya ndoa, ni ili watu binadamu waweze kuzaliana kwa njia sahihi vizazi hadi vizazi mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaposimamisha ulimwengu na kuja siku ya hukumu, kila mmoja kulipwa kwa kile ambacho alichokifanya.
Alichokienda. Naam.
Lakini pia miongoni mwa hikma au malengo muhimu ya kuwekwa sheria hii ya watu kuoana mandoa ni kuhifadhi nasaba ya wanadamu isikatike wala isipotee.
Ndio, ndio.
Tunafahamu ya kwamba nasaba inavyokwenda fulani bin fulani au binti fulani inakwenda mpaka kwa babu yetu Adam alayhi salam,
Kwa wanaoweza kuhesabu mpaka huko.
mpaka huko. Na wapo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia elimu ya ansab, miongoni mwao alikuwa Imam Shafi alayhi rahmatullah, alikuwa na uwezo wa kutaja nasaba mpaka kwa Adam alayhi salam.
Naam. Sawa sawa. Subhanallah.
Kwa hiyo njia sahihi ya kuhifadhi nasaba isipotee, iendelee kuwepo, ni njia ya watu kuoana.
Ndio, ndio.
Vinginevyo watu watakapokuwa wanazaa pasina utaratibu maalum wa kuoana, itakuwa hakuna tofauti kati yao wao na wanyama ambao wao hawana desturi ya kuoana.
Sawa sawa.
Lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu, amemtukuza na amemtofautisha na wanyama, Na athari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtukuza mwanadamu inadhihirika pale alipomwekea sheria ya kuoana ili amtofautishe kati yake yeye na viumbe wengine, wanyama, viumbe ambavyo sio kwa wanadamu.
Na mnyama.
Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa hikma na makusudio muhimu kabisa ambayo Uislamu umetuwekea katika sheria nzima hii kuoana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia niongeze lingine miongoni mwa hikma na faida muhimu ambazo kwa ajili ya faida hizo imewekwa sheria ya kuoana ni kwamba ndoa ni nguzo muhimu sana ya familia, nguzo ambayo ndani yake unapatikana mgawanyiko wa majukumu na kazi.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Lakini nje ya ndoa majukumu ya kulea familia yataelekea upande mmoja, na hii si katika uadilifu.
Sawa sawa.
Kutokana na hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria ya ndoa ili pia vile vile upatikane mgawanyiko sahihi wa majukumu na malezi ya familia.
Ndio ndio.
Kama nilivyozungumza, hikma ziko nyingi na hatuwezi kumaliza zote, na imani kwa sasa tutosheke na hizi tatu.
Hatuwezi kuzimaliza zote. Sawa sawa. Ndio ndio ndio.
Ipatikana fursa nyingine tutaelezea nyingine ambazo hatujazitaja.
Sawa sawa. Kwa maana kwamba ukishazungumza hivi kwa baada ya kujua hizi hekima ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka taratibu za kuoana kwa sababu hizo, ina maana kwamba tayari tunapata picha kabisa kwamba hata yani mtoto wa nje ya ndoa inakuwa ni maana yake tunakuwa tuko nje ya uzio huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka.
Naam.
Si ndo inakuwa hivyo, sio?
Ndio.
Kwa maana kwamba mtoto kapatikana katika kinyume na taratibu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, ama kupitia njia ambazo Mwenyezi Mungu amezizuia.
Naam. Naam.
Labda kutokana na maelezo haya kwamba tumeshatambua kwa ufupi kwamba mtazamaji atakuwa ameshatambua kwamba yupi mtoto wa nje ya ndoa baada ya kutambua yapi malengo ya ndoa na Mwenyezi Mungu aliweka ndoa kwa sababu gani. Labda tukija moja kwa moja, kuna misemo mingi yani imezoeleka katika jamii kwamba mtoto wa nje ya ndoa kwamba anadharaulika, na kiasi kwamba unakuta muda mwingine tunasema tunaweza kutumia lugha kwamba labda ni kumnyanyapaa, lakini hata mchango ambao unaotoa katika jamii wakati fulani inafikia hatua kaonekana kwamba hauna maana. Lakini hili swala pia kuna baadhi ya misemo, wengine wakaita mtoto haramu, muda mwingine anaweza akakaa akajitahidi kutaka kutoa mchango wake katika jamii, lakini ikatokea mtu mwingine akaja akamwambia kwamba huyu tunakufahamu bwana, yani tayari kwamba hadi yeye mwenyewe mpaka anajihisi yani yale makosa ambayo mzazi alikuwa ameyafanya, yani moja kwa moja anakuja yanahamia kwake, na badala yake upande wa wazazi ambao walifanya makosa katika jamii wanaonekana kwamba ni watu wa kawaida na wanaonekana kwamba hakuna kama vile hakuna kosa lolote ambalo wamelifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali lawama zote zinakuja zinahamia kwa mtoto. Labda swala hili nalo liko vipi katika mtazamo wa kisheria?
Swala hili katika mtazamo wa kisheria si sahihi, kwa maana si vizuri na imekatazwa au tumekatazwa kwa mtoto ambaye amepatikana kwa njia hii ambayo japokuwa si njia sahihi kumuita kwa maneno mabaya kama hayo, wewe tunakujua au wewe ni mtoto haramu na mfano maneno kama hayo.
Ndio ndio. Ndio ndio. Sawa sawa.
Na hii linaingia katika swala zima la kudharauliana ambalo Uislamu umelikemea na kulikataza, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza katika Qur'ani, katika sura Al-Hujurat,
Ndio ndio. Ndio ndio.
enyi mlioamini, wasidharau wanaume kwa dharau wengine, kwani huenda hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wanaodharau. Na pia wanawake wasiwadharau wanawake wengine, huenda hao wanawake wadharauliwa wakawa bora kuliko hao wanaodharau.
Sawa sawa.
Na pia wala msiitane kwa majina mabaya. Kwa hiyo Uislamu umekataza kuitana majina ambayo mabaya, ambayo mtu halimfurahishi.
Sawa sawa.
Hata wewe kama utaitwa jina hilo huwezi kufurahi. Kwa vile vile hutakiwi umuite ndugu yako katika jina ambalo yeye mwenyewe halipendi na halipendezi katika jamii.
Sawa sawa.
Ama upatikanaji wake kwa njia ile si sababu ya sisi kumuita mtoto kama huyo kwa majina kama hayo, kwani utukufu wa mwanadamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza, ubora wetu sisi kwa sisi upo katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kwa kuitana majina haya wala yale.
Sawa sawa.
Huenda huyo ambaye amepatikana kwa njia ya halali akawa na matendo mabaya katika jamii akawa mharibifu kuliko mtu ambaye amepatikana kwa njia hiyo, kwa njia ambayo si ya halali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo swala la kumuita au kumnyanyapaa mtoto ambaye amepatikana kwa njia ya nje ya ndoa, kwa nje ya ndoa si swala zuri katika kijamii, ni swala ambalo Uislamu umelikataza kwa namna zote, wala hakuna Hata mwanachuoni mmoja ambaye amejuzisha kuwaita watoto kama hawa katika majina kama hayo.
Sawa sawa.
Badala yake tunakuta baadhi ya athari ambazo zinahusia kuwafanyia kheri watoto kama hawa, kama ambavyo hadithi iliyosimuliwa ambayo imenasibishwa kwa Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, ambaye alikuwa akihusia watoto hawa ambao wamepatikana kwa nje ya ndoa wafanyiwe mambo mazuri, wafanyiwe kheri.
Radhiallahu anhu. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo haifai na si vizuri kuitana kwa majina kama hayo.
Sawa sawa. Labda katika tukiendelea na mlolongo wa safari yetu hii kwamba kuna yani swala kwamba la mtoto kuwa nje ya ndoa kama jinsi mambo umetoa maelezo kwamba yani bado haijawa sababu yeye kuonekana kwamba sio mwanadamu ambaye amekamilika na mchango wake kuonekana kwamba hauna sababu ya kupokelewa katika jamii. Ina maana kwa bado mchango wake utaendelea kupokelewa na bado kwamba ataendelea kuwa na thamani. Lakini kabla tujaangalia kwamba labda Uislamu unaangalia vipi katika upande wa haki zake, labda upande wa mzazi kama jinsi ambavyo utakavyokuja kuangalia mbele, labda tuweze kujua kwamba mtoto wa nje ya ndoa haki zipi za msingi, yani kama tulivyoona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka swala zima la ndoa kwanza kulinda nasabu, kama ulivyoweza kuzungumza, lakini pia vile vile swala zima la kugawana majukumu, ina maana kwamba baba anatoka na kwenda zake kwenye shughuli zake za kila siku kutafuta riziki, lakini mama yuko nyumbani naye anaangalia familia na anailea vipi. Lakini inapofikia hatua kwamba ile nasabu iko upande mmoja, ina maana kwamba ule mgawanyo wa majukumu unakuwa umepotea. Labda hapa haki ambazo yeye anazikosa baada ya kutokea kwamba bahati mbaya ndio ishatokea namna hiyo, kwamba Mwenyezi Mungu atuepushe na aziepushe familia zetu katika mitihani kama hiyo, kwamba ikatokea katika hali kama hiyo, haki ambazo yeye anazikosa za msingi ambazo ilikuwa azipate kama angekuwa amezaliwa ndani ya ndoa ni zipi labda?
Amin. Miongoni mwa haki ambazo mtoto ambaye amezaliwa kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza ama nje ya ndoa, miongoni mwa haki zake ambazo anazikosa kwa kupatikana kwa njia hii, moja kabisa ni kule kunasibishwa na yule baba aliyemzaa.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Hii ni haki ya kwanza ambayo anaikosa huyu mtoto, kwani ni haki ya mtoto anapozaliwa kunasibishwa na baba yake.
Sawa sawa.
Hii ni haki yake. Kwa hiyo anapopatikana mtoto kwa njia hii, tayari haki hii atakuwa ameikosa na hatunasibishwa na yule baba ambaye alisababisha kuwepo kwake.
Sawa sawa.
Hata kama tumezoea katika jamii yetu watu wanaitwa kwa majina ya baba zao, lakini hasa ilivyo kisheria ndio tumezoea hivyo kijamii, lakini ilivyo hasa nasaba na yule baba haipo.
Sawa sawa.
Hii ni moja katika haki ambayo inakosekana, na haki hii kukosekana kwake inasababisha kukosekana haki nyingine muhimu sana ambayo ni haki ya kurithiana.
Sawa sawa.
Kukosekana kwa haki ya kunasibika nasaba ya kwa upande wa baba yake inapelekea mtoto huyu kukosa haki ya kurithiana kati yake yeye na baba yake, kwa sababu katika elimu ya mirathi kuna sababu ambazo zinamfanya mtu kumrithi mwingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ziko sababu tatu. Moja katika sababu hizo ni nasaba, kwamba huyu anayerithi kuna yule anayerithiwa, kuna nasaba kati yao. Sasa ikiwa mtoto huyu tayari nasaba yake na yule baba haiko, maanake tayari haki hii ya kumrithi baba yake imekosekana, au pia hata yule baba kumrithi huyu mtoto pia imekosekana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni haki ya pili ambayo ni muhimu sana, haki ya msingi ya yeye kumrithi baba yake imekosekana. Kwa hiyo nini haki ya pili ambayo mtoto huyu anaikosa, ambayo ni haki ya msingi miongoni mwa haki za msingi kwa huyu mtoto?
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba baba akifa yeye hawezi kumrithi, lakini pia wala yeye akifa hawezi kurithiwa na yule baba yake. Lakini kuna kitu umekigusia hapa, ile swala la kurithi, labda nadhani tunaweza kulizungumzia mbele hapo.
Hawezi.
Kuna kipengele kidogo ambacho nimekigundua tutakuja kukuulizia mbele.
Naam.
Lakini kuna kitu kimoja labda katika swala zima la nini hapa, kwamba katika haki za msingi ambazo anazikosa katika maelezo yako, kuna kitu umekigusia kwamba kuna msemo ambao si huwa tunautumia ambao unasema kwamba wakati fulani unakuwa sio sahihi, hasa pale inapofikia hatua kwamba ule msemo unakuja unanasibishwa moja kwa moja na yule mtoto ananasibishwa moja kwa moja na mzazi wake, labda fulani bin fulani, pamoja kwamba kisheria kwamba yule si baba yake. Labda misemo kama hii sheria inatazama vipi kwamba ukamuita mtu lakini baba si wa kwake, kwa kuwa yeye ndo alisababisha tayari kwamba unamuita fulani bin fulani?
Sheria inalitazama vipi swala kama hili, tamko kama hili?
Kikweli ilivyo mtu kujinasibisha na nasaba ambayo si yake ni jambo ambalo limekatazwa.
Naam.
Yani inawezekana mtu akawa yeye ni bin fulani akajiita bin mwingine. Yani kwa mfano Mahmudu bin Mansur, baba yake ni Mansur, akajiita Mahmudu bin Ali mathalan.
Naam.
Yani kujinasibisha kwa nasaba ambayo sio yako, ili jambo hili ni haramu, halifai, limekatazwa.
Sawa sawa.
Lakini sasa kwa upande mwingine, kwa huyu mtoto kama huyu, kule kuwa ule baba ndio sababu ya kuwepo kwake, yani kuzaliwa kwake ni kumesababisha na yule baba, jambo hili kidogo lipo katika hali fulani ya utata. Nikisema nikimaanisha kwamba hata baadhi ya maulamaa wanaona kwamba si vibaya maadamu yeye ndio baba ndio sababu ya kuwepo kwake akaitwa vile, pamoja kwamba haki zake za msingi nazikosa, lakini kule kuitwa acha aitwe.
Kuna baadhi ya wanawachuoni wamejihusisha hivyo.
Kwa hiyo hayo ndio ukisoma katika vitabu vya fiqh mbalimbali unakuta kuna mazungumzo na zona ambayo yanaashiria kwamba yule mtoto nasaba ya baba yake itakuwepo.
Sawa sawa.
Itakuwepo. Lakini kuwepo kwenyewe, kuwepo na kutokuwepo, yani ni sawa sawa. Kwa sababu gani? Haki ya msingi ambayo inapelekea kwa kuthibitisha nasaba hii, maulama wote wamekubaliana kwamba haki hiyo ambayo ni kurithiana haipatikani. Kwa hiyo pamoja kwamba wengine wamesema tunaweza au anaweza akaitwa, lakini kwa upande mwingine wote wamekubaliana ya kwamba mtoto huyu hata siku moja hakutokuwa na mirathi kati yake yeye na yule baba aliyesababisha kuwepo kwake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mazoea yamezoeleka hivyo na watu wanamuita hivyo, na yeye amekuwa watoto wote wanasikia mimi ni bin fulani au binti fulani. Kwa hiyo na yeye anakuwa katika hali kama hiyo bila kuelewa, basi mambo yanakwenda katika sura kama hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio yako hivyo, na Mungu ndio mjuzi zaidi.
Sawa sawa. Nadhani ni maelezo mazuri sana, lakini pia tumkumbushe mtazamaji wetu kwamba namba zetu za simu zitakuwa zinapita katika runinga yako. Ni wakati wa kupiga simu, kuuliza swali ama kuchangia katika mada husika. Maudhui ambayo tuko nayo leo, tunamwangalia mtoto wa nje ya ndoa, lakini katika mtazamo wa sheria ya Kiislamu kwamba haki zake za msingi ni zipi, lakini zile ambazo wamezikosa na vipi ambavyo tunatakiwa tuamiliane naye katika maisha yetu ya kila siku. Na labda tukiendelea na maudhui yetu kwamba kuna kipengele ambacho tumekigusia katika swala zima la kurithi. Tumesema kwamba huyu harithi, na tukishaangalia kwamba huyu harithi, ina maana ya kwamba bado tunataka tuje tuangalie katika upande wa pili kwamba inapotokea kwamba ndio imeshatokea hali kama hii na mtihani ndio umeshapatikana kama hivi, lakini hapa kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Labda sheria ya Uislamu inapozungumza kwamba mtoto kama huyu ndio ameshapatikana katika mazingira kama haya, yule ambaye amesababisha lile tukio, labda tuje upande wa baba, maana mama hawezi kuondokana naye muda wote, ataendelea kuwa naye.
Naam.
Baba, upande wa baba, kwamba Uislamu unamwangalia vipi juu ya yule mtoto? Je, anaweza akabaki naye kama katika njia ya kumlea kwamba yeye ndio mmoja katika waliosababisha lile tukio? Lakini je, ama hairuhusu kabisa kwa kuwa yeye hana nasaba naye na wala hana msaada naye, hana hatuingie katika upande wa mirathi, hawezi kurithi wala hawezi kurithiwa. Je, kwamba atakuwa amemwacha baada ya hapo, kwa maana kwamba katika mazingira yote atakao kwenda huko mbele, kama atapotea, kama atakuwa ni chokora, atakuwa mtoto wa mtaani, atakuwa atapata kuhifadhika. Yani hapa sheria ya Uislamu inamwangalia vipi kama baba ambaye amesababisha tukio kama hili?
Sheria ya Kiislamu katika swala hilo, na labda kabla ya kuendelea kulizungumzia zaidi, pia katika haki ambazo anaikosa, pia haki ya matumizi kwa baba yake.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Yaani nikimaanisha kwamba huyu mzazi sheria haimwajibishi kama ambavyo inavyomwajibisha kwa mtoto wake alimzaa kihalali. Yaani mtu kwa mtoto wake alimzaa kihalali, kama hamtolei matumizi na mahitaji yake, anaweza akapelekwa hata kwa kadhi, na kadhi akafaradhisha fungu maalum katika mali ya huyu mzazi, yaani huyu baba, kumpa mtoto.
Kumpa mtoto.
Lakini kwa mtoto ambaye amepatikana kwa njia kama hii, mwanya kama huu wa kudai haki zake za matumizi mpaka ufike kwenda kwa kadhi, kitu kama hiki kinakuwa hakipo kwa upande wa mtoto kama huyu.
Sawa sawa. Subhanallah. Naam.
Kwa maana kwamba huyu baba hana kitu ambacho kinachomlazimisha kisheria kama mzazi.
Hana uwajibu kama mzazi. Sawa sawa.
Lakini kwa upande mwingine, kwa kuwa yeye sasa, ambayo ni swali lako ulilouliza, kwa kuwa yeye ndio sababu ya uwepo wake kiubinadamu, kiutu na kiustaarabu, anawajibika kufanya kila juhudi anayoweza kuweza kumsaidia huyu mtoto ili apate malezi mazuri kwa kadiri ya uwezo wake, ili na yeye awe katika hali nzuri kama ambavyo wale ambao wanaoishi na baba zao na wazazi wao wakiwa pamoja.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Na hii pia itamsababishia zile hisia za kwamba yeye yuko hivi au yeye hana mzizi, hana asili. Inaweza ikamsababishia kupunguza hisia hizi na akaishi kama hali ya kawaida kama watu wengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sheria, hata kama hatusemi kwamba inamwajibishia, lakini maulama wanazungumza kwamba huyu mzazi kiubinadamu anatakiwa afanye kila ambacho anachokiweza katika kuhakikisha kwamba huyu mtoto anakuwa anapata malezi mazuri, anapata matumizi, anapata gharama ambazo anazohitajia katika maisha yake mpaka pale atakapoweza mwenyewe kujitegemea. Kwa sababu gani? Huyu mzazi, huyu baba ndio yeye chanzo cha mtoto huyu kupatikana. Kwa hiyo atakosa haki zingine, lakini haki hii ya kiubinadamu inawajibika mzazi huyu aitekeleze katika sura ya kiubinadamu, kama ambavyo tunavyoona watu tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, tunasaidiana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikiwa mtu unaweza ukamsaidia mtu ambaye humjui, ni binadamu mwenzio tu kwa ujumla, itakuwa huyu ambaye unajua wewe ndio sababu ya uwepo wake, wewe itakuwa unawajibika zaidi katika sura ya kibinadamu kuweza kumsaidia huyu mtoto na kusimamia malezi yake, gharama ambazo zitahitajika mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomkuza na kumpa uwezo wake, na yeye akawa anajitegemea mwenyewe
Sawa sawa. Katika swala zima la upande wa kurithi kwamba wote hawarithiani, hakuna mtu ambaye anamrithi mwenzie katika hao wawili, na tumeona kabisa kwamba mzazi kama mzazi au yule ambaye ananasibishwa kwamba ni mzazi ambaye ni baba, kwamba hana uwajibu katika swala zima la matumizi ya yule kijana ambaye kapatikana katika nje ya ndoa kisheria.
kisheria, acha kwa binadamu.
Kiubinadamu kwamba ni ihsani, tunasema kwamba kama vile katika mlango wa ihsani kiubinadamu, ambapo kama vile anavyoweza kwenda kumchukua mtoto wa jirani yake na akaanza kumhudumia na kumpatia vitu ambavyo vinahitajika katika maisha yake ya kila siku.
Naam. Naam.
Labda migogoro mingi huwa inajitokeza katika kipindi kama hiki, na mara nyingi huwa watu wanakuja kufikia hatua wanakuja kutoana katika nasaba kwamba sisi tuliambiwa na mama yetu au tuliambiwa na baba au tuliambiwa na mjomba au tuliambiwa na fulani kwamba huyu hapa, huyu mtoto ni mtoto wa nje ya ndoa. Hasa pale inapofikia hatua kwamba mzazi Mwenyezi Mungu kamjalia kapata alikuwa na pesa na baadaye akaja akafariki katika mazingira kama hayo, watoto wanakuja wanagombana katika kipindi kama hiki. Labda Uislamu kama Uislamu haukuangalia hapa katika njia gani ya kuweza kumfanyia huyu kijana labda katika mazingira ya kabla hajafariki mzee na ana mali na anajua katika watoto wake kuna watu wengine ambao yeye hawamrithi, labda hapa sheria kama Uislamu uliangalia vipi ili kuepusha migogoro kama hii ambayo inaweza ikajitokeza?
Kwa kweli swala kama hili ni lipo kama ulivyozungumza, mambo kama haya katika jamii yanajitokeza sana, na ukilinganisha kwa kipindi cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani hapakuwa na sura nyingi kama hizi zikijitokeza.
Ndio ndio. Sawa. Sallallahu alayhi wasallam. Ndio ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi, yani na elimu ni pana, sijawahi kuona kama nasu ya wazi wazi ambayo inaashiria kwamba mtoto kama huyu katika sura kama hii afanywe 1 2 3.
Tatu. Sawa sawa.
Lakini sasa tukija kwa upande mwingine, kama nilivyozungumza mwanzo, katika hali ya ubinadamu wa hisani, basi huyu mzazi anawajibika kiubinadamu wake na kiihsani, na kwa kuwa yeye ndiye msababishaji wa yote haya, aweke utaratibu ambao utamwezesha huyu mtoto kupata haki yake, au kwa msimamo mwingine kupata kitu ambacho kitaweza kumkimu, kumsaidia katika maisha yake bila kuleta mizozo na wale ambao watoto wake ambao wamewazaa katika njia ya halali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo swali tarudi kwa watu ambao wamepata ni mitihani kama hiyo tu, ni katika namna ya kuwanasihi kwamba wanatakiwa wahakikishe hawa watoto ambao wao ndio sababu ya uwepo wao, wanawajengea mazingira kwa mujibu wa uwezo wao na hali zao ambazo Mwenyezi Mungu anazijua, na wao hata wao wakifa Waweze kuwacha katika sura ambayo watakuwa na uwezo wa kujikimu katika maisha yao ya kawaida bila kuleta mzozo na familia, na wala wasiache jambo likapelekea tena watu wakapatikana mahakamani ikawa zogo. Mwishoni mwake sasa mahakama ama sheria za mahakama zina mlango wake mwingine, mwisho wake atachukua haki asiyestahiki na atanyimwa anayestahiki, wakati mzazi ulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo kabla ya kufa kwako, wakati uko uhai, uko mzima, ukajenga mazingira mazuri ambayo atapata kiasi cha mali kwa mujibu wa uwezo wako, na yeye akanufaika kwa namna moja ama nyingine pasina kuleta mzozo na mgogoro baada ya wewe kufa kwako.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa, labda tupate kwanza mapumziko mafupi, alafu baadaye tuweze kurudi tena tuweze kuangalia mambo gani ya msingi katika swala zima na safari nzima ya huyu mtoto ambaye wa nje ya ndoa. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, hadi kufikia hapa tupate mapumziko mafupi, kisha baadaye turudi tena.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwamba tumekatazwa kujisaidia kwenye njia, kwenye kivuli, pia almawarid, kwenye vyanzo vya maji. Bado tupo katika masala mazima ya alistijmaru, kujisafisha kwa kutumia mawe na kadhalika. Mtume anasema nini? Inna tahta kulli sha'ra janaba, chini ya kila nywele, kila unywele chini yake kuna janaba. Faghsilu sha'ra, osheni vizuri nywele wakati wa kuoga. Wa anqul bashara, na safisheni vizuri ngozi, ngozi ifikiwe na maji, nywele zifikiwe na maji. Kuna baadhi ya wasomi wa usulu wanaamini kwamba vitu vikitajwa sehemu moja basi hukumu yake itakuwa ni moja, wanaita dalilul muqarana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, iwapo ndo kwanza unaanza kuwasha runinga yako, kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni Je Wajua, mada ambayo tunaizungumzia leo, mtoto wa nje ya ndoa katika mtazamo wa sheria ya dini ya Kiislamu. Niko naye hapa Al-Akh Swaleh Amiri Sanze kutoka nchini Tanzania, na nikukumbushe pia kwamba namba yetu ya simu inapita katika runinga yako. Ni wakati wa kupiga simu kuuliza swali ama kuchangia katika mada husika. Karibu kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi chetu. Naam Sheikh, kabla tujaenda kwenye mapumziko, nadhani tulikuwa tumezungumza swala zima la migogoro ambayo huwa inajitokeza mara nyingi katika swala zima la watoto ambao wanapatikana katika kipindi, katika hali kama hii ambayo ya nje ya ndoa, kwamba inafikia hatua kuna baadhi ya watu labda nikiendelea kwamba huenda labda kutakuwa na chochote cha kuongezea. Kuna baadhi ya watu inafikia hatua kwamba mzazi kutokana na muamala ambao anaofanya kwa ule mtoto ambaye alikaa naye, kama vile ulivyozungumza kwamba amekaa naye kwa ihsani, imeshindikana hata ile kutenganisha kati ya mtoto ambaye kapatikana nje ya ndoa na yule ambao wale ambao wamepatikana ndani ya ndoa, kiasi kwamba wale watoto wameishi katika mazingira kwamba hawajui nini kinachoendelea. Lakini unajua Ibilisi anaweza akaja akaingilia kati kipindi ambacho mzazi anafariki, anakuja anaingilia kati kwamba wanatokea watu wengine tu ambao wanatambua kwamba walizaliwa vipi, ndipo anapokuja kuingiza fitna zinaingia.
Labda kuna kama jinsi majibu ambayo umetanguliza kujibu kwamba inatumika njia ile ile ya ihsani, labda kuna chochote cha kuongezea katika kipengele hichi?
Naam, kipo kitu kingine ambacho tunaweza tukakiongeza katika hili na ambacho na imani kitamfaa au kitakuwa na manufaa kwa mtoto wa huyo wa nje ya ndoa, na kitu hicho ni wasia.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Katika sheria ya Kiislamu kuna kitu kinaitwa wasia, na wasia ni mtu kuhusia kwa mali yake pale ambapo atakapokufa, anahusia fulani apewe kiasi fulani. Kitu kama hichi kipo katika sheria ya Kiislamu.
Ndio, ndio.
Kama mtu anaweza kuhusia yoyote yule, lakini kwa sharti yule muhusiwa asiwe katika watu ambao wenye haki katika mirathi. Na kama ikiwa ni katika mwenye haki katika mirathi, basi lazima wenzake waridhie wote, ndio usia ule.
Uweze kupita.
Lakini kwa kuwa sisi hatuzungumzia hawa wenye haki ya mirathi kwa sababu tayari wana fungu lao. Kwa hiyo huyu mzazi atahusia kuhusia sehemu ya mali apewe huyu mtoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa usia huu mtoto huyu ataweza na yeye kupata sehemu ya mali ambayo itamnufaisha yeye katika maisha yake na itakuwa imevunja mgogoro ambao ungeweza kutokezea kati yake yeye na ndugu zake ama wale ambao wamezaliwa katika njia halali na yeye.
Sawa sawa.
Na katika swala zima la usia, na una taratibu zake, usia usizidi thuluthi. Anaweza kahusia apewe mtoto huyu robo wa mali au 1/6. Mwisho kabisa anaweza kahusia apewe thuluthi, lakini ni 1/3.
Ambao ni 1/3. Sawa sawa.
Kwa hiyo mzazi kwa mfano akiwa na watoto zake watatu mathalan wa kiume, mmoja wao amezaliwa katika njia nje ya ndoa, kwa hiyo anaweza akahusia apewe ima 1/3 hiyo ambayo ni kiwango cha juu, alafu kile ambacho kilichobakia watagawana wale ambao watoto wa halali kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyogawa mafungu yao katika Qur'an.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa njia hii ya kutumia njia ya wasia, mtoto huyu ataweza kupata kiasi fulani cha mali ambacho kitamkimu na maisha yake ya baada ya mzazi wake alisababisha uwepo wake kuwa amekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. Labda tukirejea nyuma kwamba tumezungumzia swala zima la dharau na maneno ya kejeli ambayo yanaweza kujitokeza, yanajitokeza katika baadhi ya watu ambao wamepatikana katika mitihani kama hiyo hapo. Lakini kwamba labda wale ambao wenye tabia hiyo mpaka sasa hivi labda tunawahusia kitu gani ambacho wao kama wao tunaweza tukawaeleza nini kuhusiana kwamba ili swala lipo, na nadhani kwamba hatukuwagusa sana kwa sababu tulikuwa tunazunguka sana katika kuangalia mtoto wa nje ya ndoa na haki zake za msingi ambazo zile ambazo amezikosa, lakini zile ambazo yeye anaweza akazidiriki akazipata, na kumwangalia mzazi kitu gani ambacho anahitajika amtendee. Lakini hii hali ya kuonekana kwamba yule mtu kwamba hana thamani, labda hali kama hii tunalizungumzia vipi katika Uislamu swala kama hili?
Ilivyo Uislamu umempa thamani mwanadamu katika sura ya kiujumla, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema laqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanadamu yoyote ametukuzwa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mwanadamu na akampa heshima hiyo na utukufu huo kuwazidi viumbe vingine wasiokuwa binadamu. Kwa hiyo mtoto kuwepo kwake yeye kwa njia ya ndoa hakufanyi heshima yake isiwepo.
Sawa sawa.
Bado heshima yake iko pale pale kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakirimu na kuwatukuza wanadamu wote, basi naye ni miongoni mwa hao ambao waliotukuzwa na kukirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hatuna sababu sisi kukidharau au kumdharau yule ambaye aliyemtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio.
Tunamdharau na kumbeza, kumnyanyapaa kwa sababu gani? Kama ni kosa, si yeye aliyekosa. Na Uislamu miongoni mwa kanuni zake muhimu kabisa ni kutompatiliza mtu kwa dhambi ya mwingine, kwamba Uislamu hawezi kumwadhibu zaidi kwa dhambi ambayo aliyofanya Mahmud, bali Mahmud ataadhibiwa kwa dhambi yake na zaidi ataadhibiwa dhambi yake, wala zaidi hatobeba mzigo wa Mahmud, wala Mahmud atabeba mzigo wa zaidi.
Sawa sawa. Kwa dhambi yake mwenyewe. Mzigo wa zaidi. Sawa sawa.
Na kama si hivyo, basi sote tuna tubebeshe mizigo. Yani kwa mfano baba yetu Adam alayhi salam, kama Qur'an yenyewe inavyoeleza ya kwamba Mwenyezi Mungu alimwamrisha, alimkataza asikaribie mti fulani atakapokuwa peponi, lakini shetani akamzubaisha, akamuongopea, akakaribia kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mkataza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Baadaye akamwomba msamaha Mwenyezi Mungu akamtakasa na kumsamehe. Sasa ina maana basi sote tuko makosani leo hii tupatilizwe kwa dhambi ile, kitu ambacho hakipo.
Sawa sawa. Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mja wake hata siku moja.
Mwenyezi Mungu hawezi kumpatiliza mtu kwa dhambi ya mwingine. Kwa mtoto huyo ni mkarimu, yani heshima yake iko pale pale, yani na heshima hiyo haistahili kwa mtu yoyote yule kuivunja kwa namna moja ama nyingine, kwa maneno ya aina yoyote ile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kufanya hivyo ni makosa na ni madhambi. Tunawafahamisha kwamba wanapata madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumdharau mtu, kwa kumshushia mtu heshima yake, na mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ambaye aliyedhulumiwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipwa na yule aliyemdhulumu.
Sawa sawa.
Na malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko ni ima mema yako umpe yule ambaye alimdhulumu, ima kwa kumvunjia heshima yake na kwa aina mbalimbali za dhulma, au kama huna wewe upewe madhambi yake, ndio iwe malipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo swala hili tutakiwa tuchukue tahadhari ya hali ya juu kabisa, tusione tunatamka alafu akiwi kitu, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo hayatakuwa katika sura ambayo mimi na wewe tunaitazama au na kuifikiria.
Sawa sawa.
Huko itakuwa ni sura nyingine kabisa.
Sawa sawa.
Kila yule mdhulumu kwa aina yote ya dhulma, na mtu kumvunjia heshima asistahili kuvunjiwa heshima ni aina ya dhulma, utatakiwa umlipe mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malipo hayo ni thawabu. Na kama wewe una thawabu za kumlipa, anapewa madhambi yake yanachukuliwa, unatupa wewe na unatupa katika moto.
Unapewa wewe.
Mungu atukinge na moto. Kwa hiyo tutahadhari sana na kuambizana na kuitana majina kama haya, kubezana, kudhauliana.
Allahumma amin.
Yeye hana kosa. Na hata ukisoma katika ahadith utakuta yule mwanamke Al-Ghamidia ambaye tunaona alifanya kosa kama hilo na akapata ujauzito kwa njia ambayo sio ya halali, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yeye Mtume, nimefanya kosa, nitoharishe.
Ndio, ndio, ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Na alikuwa aliolewa, kwa hiyo ikawa hukumu yake auawe, apigwe mawe mpaka afe.
Sawa sawa.
Mtume wa sallama kwa kukiheshimu na kukirimu kizazi, kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lake, akasema nenda kakae mpaka utakapojifungua.
Sawa sawa.
Yule mwanamke akaondoka. Baada ya kujifungua akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, tayari nishajifungua, mtoto ni huyo hapa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akamwambia nenda kamnyonyeshe mpaka aache kunyonya. Akaondoka yule mwanamke akamnyonyesha. Baada ya kufikisha miaka miwili na kuja kunyonya, akaja naye, alikuwa amempa kipande cha nini, cha mkate, kuashiria kwamba ameacha kunyonya.
Sawa sawa.
Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua yule mtoto na akampa mmoja kati ya Waislamu ili aendeleze malezi yake, kisha akamlisha yule mwanamke atekelezewe hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unakuta hadithi hii ambayo ni mbora wa viumbe anaonyesha jinsi gani mtoto anatakiwa akirimiwe kama mwanadamu bila kujali amepatikana kwa njia gani, kwa sababu yeye hana kosa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa na sisi pia hatuna haki ya kumvunjia heshima, ya kumbeza, ya kumdharau mtoto ambaye amepatikana kwa njia kama hii. Badala yake tumliwaze, tumsahaulishe hizi hisia, kwani hisia kama hizi zikimtawala zitampelekea, yani zitamfanya mustakabali wake kuwa sio mzuri.
Sawa sawa.
Lakini kama tutakaa naye vizuri na akapata malezi mazuri, akapata heshima nzuri, anakuwa mtu mzuri zaidi na zaidi.
Sawa sawa.
Na hivi ndivyo Uislamu unavyotutaka na kutufundisha.
Labda tukimwangalia yeye mwenyewe kutokana na mazingira ya jamii jinsi vile yalivyo sasa hivi, na ikaonekana kwamba katika jamii huenda akawa anajirudisha nyuma yeye mwenyewe kutokana na jamii jinsi vile ilivyo na misemo mbalimbali ambayo inatumika dhidi yake, inaweza ikana kwamba akawa anashindwa kutoa hata mchango ule ambao aliokuwa nao, akawa anajirudisha nyuma. Lakini pia muda mwingine kuna masuala mawili. Swala la kwanza kwamba yeye mwenyewe huwa akajirudisha nyuma katika swala ambalo yeye anaweza yeye mwenyewe kusahimu na kufanya jambo lolote lile katika kusaidia jamii, lakini akajirudisha nyuma kutokana na kwamba ile mitazamo ya jamii vile ilivyo na anavyomwangalia. Na lakini swala la kwanza. La pili, inawezekana kwamba kama hivi ambavyo tunazungumza kwamba yule mzazi akamlea akakaa naye, lakini katika mazingira ambayo hakukumbuka swala zima la kukaa labda nimfanyie kitu fulani ambacho kinaweza ikaja ikamsaidia katika maisha yake. Labda katika haya mambo mawili, katika swala zima la kujirudisha nyuma katika jamii, tutakuwa labda tunampa usia gani yeye kama yeye, kwamba jamii ndio ishakuwa inamuona hivyo na yeye mwenyewe ndio kashajihisi katika mazingira kama hayo, tunamuhusia nini? Lakini pia vile vile, je, anaweza kwenda kudai zile haki labda kwa yule mzazi wake, kusema bwana, naomba unipatie kitu fulani?
Naam, katika swala la kwanza la yeye kujirudisha nyuma, tunamnasihi na kumwambia usifanye hivyo.
Ndiyo, ndio.
Wewe ni binadamu kama binadamu mwingine, una heshima kama ambavyo wengine wana heshima.
Ndiyo, ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mbele yake ni mcha Mungu.
Sawa sawa. Atqakum. Sawa sawa.
Na ucha Mungu hauko kwa watoto ambao, yani hauko kwa sehemu fulani, sehemu nyingine haupatikani. Mtu yote anaweza kuwa mcha Mungu.
Sawa sawa.
Aha, akipata njia za kupata za ucha Mungu anaweza kuwa mcha Mungu. Na tunaona wangapi ambao wako katika njia ya halali lakini bado wamepotoka. Kwa hiyo swala ya la mtoto, yani kuwa yeye amepatikana kwa njia ambayo si halali, lisimfanye arudi nyuma na akaona yeye hastahiki kuwa mbele katika jamii.
Ndio ndio.
Hapana, bali anastahiki hata kushika nafasi zozote za wadhifa mbalimbali, pia na ana haki hiyo. Wala swala hili alimfanyi yeye awe hastahiki kupata vitu kama hivyo. Na tunamwambia usirudi nyuma, songa mbele, mtawakali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na fika, jiamini na muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ende mambo ya kheri, utakuwa ni mtu bora sana mbele ya Mwenyezi Mungu, uende ukashinda wale ambao waliopatikana katika njia za halali, sababu wao watakuwa wana hisia zile za kujigamba kwamba mimi mzaliwa katika njia ya halali, akaona yeye ndio bora mbele ya Mwenyezi Mungu, kumbe akawa ndio wa chini kuliko walikuwa chini.
Sawa sawa. Ndio ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamhusia asirudi nyuma, asonge mbele, ajiamini na afanye kila ambacho kinachowezekana ili kuzidi kupanda daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia duniani pia kushika nafasi, sio kujiweka nyuma katika jamii.
Sawa sawa.
Na swala la pili la kwamba mzazi wake ndo kasahau na hajahusia na nini, anaweza tabani hiyo, anaweza kwenda kumwambia baba yake huyo ambaye yani ambaye sio kisheria, akamwambia mimi wewe ndio sababu ya mimi kuwepo kwangu na mimi sina haki ya mirathi, kwa hiyo nifanyie kitu ambacho mimi kitanifaa baada ya kufa kwako.
Ndio ndio.
Kwa hiyo pia ni katika mambo ambayo tunamhusia afanye hivyo, na wewe mzazi pia tunamhusia vile vile asikie maneno yako vizuri na afanye kazi vizuri bila kuwapunja wale watoto wake wa halali, na pia bila kufanyeje, bila kumweka chini huyu mtoto wake ambaye alimpata kwa njia ambayo si ya halali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini pia kijana naye pia inabidi atumie lugha iliyokuwa nzuri, maana isije ikafikia hatua ikafikia hali mpaka watu wakaja wakagombana kwa sababu kama hizo hapo.
Naam. Naam, pia ni jambo la msingi vile vile.
Ndio ndio. Labda katika kama vile kwamba tunakaribia mwisho wa kipindi chetu, lakini tunaangalia kwamba swala zima la kwamba wazazi kama wazazi kwa ujumla wao, yani ukiachilia mbali kwamba mzazi huyu ambaye kasababisha hili na labda mama au baba ambao umetokea mtihani kwao, yani tuangalie Waislamu kwa ujumla wake katika matukio mazima kama haya hapa, labda katika swala zima la kuiandaa jamii, maana tunasema kwamba mpaka inatokea mitihani kama hapa ni mitihani, lakini pia vile vile inawezekana kama tungeziwahi jamii katika kuzipatia malezi yaliyokuwa mazuri, inawezekana migogoro kama hii hapa isingeweza kujitokeza. Labda katika kipindi kama hiki, labda watu kama watu nawaeleza nini?
Jambo ambalo tunaweza kuwaeleza kwa katika kipindi hiki watu kama hawa, na pia kuzihusia nafsi zetu, ni swala zima la kuendea au kutekeleza hii sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheria ya ndoa, na ni sunna ya manabii wote kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza, na ni sunna ya kimaumbile.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Sunna kimaumbile nikimaanisha kwamba mwanadamu, mwanamke aishi atakavyoishi, basi anahitajia kuwa na pea yake ambaye ni mume, kama ambavyo pia mwanamume akae atakavyokaa ajue anahitajika kuwa na nini, kuwa na pea yake ambaye ni nani?
Sawa sawa.
Ni mwanamke.
Mwanamke.
Haya ni maumbile ambayo tumeumbiwa na Adamu, na ndio kwa kuwa haya ni maumbile maadamu tumeumbiwa nayo na hatuwezi kuiepuka, ndio maana kaja sheria hii ya ndoa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Vinginevyo utakuwa hakuna tofauti kati yetu sisi na wanyama ambao hawatambui kitu kama hicho.
Ndio ndio. Kitu kama hicho. Naam.
Kwa hiyo tunawahusia waelekee jambo hili swala zima la kuoana, na pia viondolewe vikwazo ambavyo vinazuia watu wasioane, kwani wakati mwingine pia huwa sababu ambayo hupelekea kutokea mambo kama hayo. Yani inaweza ikatokezea kwamba yani mvutano katika familia, huyu hatumtaki, tunamtaka, hatumtaki, tunamtaka, na huenda hawana sababu za msingi za kumkataa. Shetani hutumia mwanya huo na kuwashawishi hawa wawili ambao wanatakana waoane, mwisho wake wanaingia katika mambo ambayo matokeo yake yanapatikana mtoto ambaye si katika njia ya halali.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutakiwa wazazi watakiwa wazirahisishe ndoa, wasizitie ugumu, wasifanye mahari nyingi, yani katika mambo ambayo vikwazo pia katika baadhi ya maeneo mengine, japo si maeneo yote.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Na mtu akija ambaye sheria kama ilivyoeleza, atakapokujeni mtu ambaye akhlaki yake nzuri, dini yake nzuri, basi muozesheni, kusina sababu nyingine za kumwangalia, yani ambazo hazina msingi katika sheria.
Sawa sawa.
Kwani hii ni mianya ambayo inapelekea na udhaifu wa kibinadamu yakatokea mambo mengine ambayo matokeo yake si mazuri kama haya ambayo tunazungumza. Kwa hiyo ni usia wetu, tunahusia watu washikamane na swala hili la amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya kuoana, ili heshima zao kwanza wenyewe zipatikane, na pia vile vile kuepuka madhara kama haya ambayo yanajitokeza katika jamii yetu na jamii mbalimbali. Tunaona mambo kama haya yanajitokeza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili kuepusha, ende ndoa kama ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kwa ajili ya faida zake na malengo yake makubwa ambayo yanaendana na utukufu wa mwanadamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio, ndio.
Haya ndio ambayo tunaweza tukawahusia ndugu zetu wanaotusikiliza na kutuangalia, na pia kujusia nafsi zetu, tuwekee swala zima la kuoa. Allah tutubariki inshallah.
Sawa sawa. Lakini pia tukiwaangalia upande wa vijana, maana ndo wadau wakubwa katika swala zima hilo hapo, unaweza kukuta kwamba pamoja na kwamba hata kama vikwazo unaweza kukuta kwamba vinapungua katika, kwa sababu labda ni kijana ni kuwasaidia kidogo wazee kama walivyozungumza hapo kwamba wapunguze vikwazo, maana vikwazo mara nyingi inakuwa ndio mpenyo wa shetani katika sehemu kama hiyo hapo, labda mahari kuwa nyingi nini na kuwa na mambo mengi mengi madogo madogo ya ajabu ajabu, inapelekea huwa akamkataa mtu bila kuwa na sababu za msingi.
Naam.
Lakini pia inatokea baadhi ya vijana, tuweze kusema kwamba wote, kwamba mara nyingi unaweza kukuta kwamba wengine wanaogopa majukumu, kwamba bana hili swala bana sijui vipi nini, vitu kama hivi vinajitokeza kwamba mtu kila kukicha nakwambia bado, kila kukicha nakwambia bado, kila kukicha nakwambia bado, lakini ukija ukimuhoji hana sababu za msingi isipokuwa bana sina maandalizi, sijajiandaa. Labda katika swala hili labda unalifanya unalizungumziaje? Kwa sababu hawa ambao wanazungumza kwamba sijajiandaa mara nyingi inakuwa ndi moja katika sababu ya kutokea ili ambalo tunalizungumzia sasa hivi. Kwa sababu kila siku anakuambia sijajiandaa, lakini wakati huo huo mambo ambayo anayafanya unakuta kwamba ni mambo ambayo yanakwenda kinyume na taratibu za Uislamu na baadaye inakuja kutokea matatizo kama haya. Labda hawa nao tunawazungumziaje?
Tunahusia kama alivyowahusia na kutusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, enyi kongamano la vijana, mwenye kuwa na uwezo miongoni mwenu basi na aoe.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo na uwezo ambao unaozungumzwa ni uwezo, tunaweza kusema uwezo wa aina mbili.
Sawa sawa.
Uwezo wa aina mbili.
Mbili na.
Uwezo wa aina ya kwanza ni hitajio la kuoa, na uwezo wa aina ya pili ni zile gharama za ndoa.
Sawa sawa.
Mtu atakapokuwa nazo hizo, basi Uislamu unamuhusia aoe. Na swala la kukimbia majukumu, majukumu hayakimbiliki. So majukumu mtu anayo juu ya nafsi yake kabla hata hajaoa.
Ndio, ndio.
Yaani majukumu ni hayakimbiliki yani. Kwa sababu kama wewe huna majukumu juu ya mtu mwingine, lakini una majukumu juu ya nafsi yako, una majukumu juu ya nafsi yako mwenyewe kuifanya iende katika njia ambazo alizozamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hili ni jukumu zito. Kwa hiyo swala la kukimbia majukumu yani si hoja sahihi, bali la msingi kumtawakal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Mtu ambaye anao uwezo, ana hitajio, kwa sababu kama hitajio la kuwa na mwenza huna, manake hakuna maana ya kuoa. Hilo la kwanza.
Sawa sawa. Naam.
Lakini pia hitajio litakapokuwepo, je, una uwezo wa kuhimili matumizi? Basi kama unalo, oa. Na matumizi yani si kama ambavyo mtu anavyofikiria kwamba labda mpaka ajenge nyumba kubwa awe na magari awe na nini. Hapana.
Naam.
Tunaona watu wanakaa vinyumba na wanawake wengine wanazaa, ukimuuliza sema hana uwezo. Sasa huyo mwanamke anakula nini umekaa naye? Na mwanamke anakula kitu gani yani? Yule ambaye alikuwa akimruzuku wakati kwa baba yake hawezi hashindi kumruzuku akiwa na wewe.
Sawa sawa.
Ni pale ni kuwa nia ya kweli na kuwa na asbabu ambayo itakuwezesha kupata kiasi ambacho kitakimu mahitaji yako kwa kadri ya uwezo wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawahusia wasiogope majukumu, sababu majukumu yapo, majukumu hayakimbiliki. Badala yake watie azma za kweli, azma madhubuti, na wamtawakali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waliendee swala hili la ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia wepesi inshallah.
Ndio, ndio. Sasa yeye naamini pia watakuwa wamefahamu vizuri, lakini pia wakati na umetutupa mkono, Waswahili wanasema bwana wakati ni ukuta. Kwa hiyo hapana budi tuweze kuachia studio iweze kuendelea na mambo mengine. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, hadi kufikia hapa hatuna la ziada, lakini pia naamini kwamba utakuwa umepata faida kubwa sana katika kipindi kupitia kipindi chako hiki. Lakini nikukumbushe tu kwamba kikubwa zaidi ambacho tunaweza kukizungumza kwamba zile lugha za kuonekana kwamba mtu huyu ambaye kapatika katika njia ya nje ya ndoa kuonekana kwamba hana thamani, si kweli, kwamba Mwenyezi Mungu ameshatuwekea thamani yetu ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukajigamba na kujiona katika mazingira kama hayo kwamba wewe ndio uko mbora zaidi kuliko mtu mwingine. Lakini pia tuweze kuhusiana swala hili la kufikia mazingira kama haya ni mbaya zaidi, tuweze kuhusiana, tuweze kufikia hatua kila mmoja awe amefanya zile njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia. Hadi kufikia hapa tuna ziada. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.